Naam, kwa hiyo kama tulivyosema tutatoa mifano ya hizi tunaziita tanwin, yani fathatain, kisratain, dhammatain. Sasa na mifano ambayo tayari nishaiandaa hapa, na kama mnavyoiona hapo tuna mifano kadhaa ambayo tumeitoa kwenye Quran moja kwa moja, ingawa uandishi wake kidogo kama unavyoona uko tofauti kwa sababu nimeandika bila kuziunganisha hizi herufi. Kwa hiyo kwa mfano hii ya kwanza tutaisoma kama vile nafsan, kwa hiyo itasomeka kama nafsan, nafsan. Hii na hii ni sakin fei, alafu ina sukun au ina sakin. Na kama unakumbuka tulisema mwanzo kwamba usomaji wa hizi sakin na kuaje. Kwa hiyo kama hapa tunaita nafs, na hii kwa sababu ni fathatain tunaita nafsan. Kwa mfano hii itasomeka rushdan, rushdan. Kwa kama nikiandika hapa itakuwa ni rushdan. Na hii ni he, alafu nimeweka kisra kwa chini hapa. Kwa hiyo itasomeka ni wahidatan, wahidatan, wahidatan. Sasa hapa nataka niweke maelezo kidogo kwa kirefu, kwa sababu kama unavyoona hapa kuna herufi nyingi nimeziandika na zingine inaweza ikawa ni ngeni kwako. Kwanza tuna wawu, alafu kuna alif nimeweka kwa mbele. Tutakuja kusoma kwa kirefu zaidi huko mbele, lakini kwa kifupi tu hapa ni kwamba ukiweka herufi, kwa mfano herufi ya kwanza ina fatha, kwa mfano hapa ni wawu alafu ina fatha, alafu ikafuatiwa na alif ambayo sijaweka irabu. Alif imekaa peke yake ambayo sijaiwekea irabu, haina fatha, kisra wala dhamma. Basi ukiona ipo katika mazingira haya, maana yake ni kwamba hii waw, hii herufi ya kwanza tutakuwa tunaivuta, yani unai extend. Kwa kawaida hapa tunasoma ni wa, lakini kwa sababu nimeweka na alif basi nitaisoma, nitai extend. Kwa hiyo itakuwa ni wa, yani inakuwa kama unaivuta. Kwa hiyo hii itakuwa ni wahidatan, wahidatan, wahidatan. Na kama ukiangalia vizuri utaona hapa hii inaitamka kama te. Te inaweza ikaandikwa kwa namna mbili. Tunaweza tukaandika te kwa maana ya hivi, lakini vile vile te inaweza ikaandikwa kama he, alafu kaweka nukta mbili kwa juu. Zote mbili zinatamkwa kama te. Kwa hiyo kama hii inaitwa ni wahidatan, wahidatan. Kwa nini imekuwa ni te? Kwa sababu ina nukta mbili juu. Kwa hivyo hiyo ni wahidatan. Alafu pia tuna ukhtun, ukhtun, ukhtun. Kwa hiyo kama nikiandika hii itakuwa ni ukhtun. Kwa hiyo kuna khe alafu kuna tu na n, I mean tun, ukhtun. Na hii ni alif ya kawaida, kwa maana kwamba nikiandika u au nikiandika kwa hamza kwa kutumia alif hamza nikaweka u, ni sawa sawa vile vile na kuandika alif alafu kwa juu ukaweka hamza, ukaweka dhamma. Hizi zote zinasomeka u, sawa sawa. Kwa hiyo hamza ikiwa peke yake au ikiwa imeunganishwa na alif inasomeka kama alif kikawaida. Kwa hivyo baada ya hapo tuna mfano mwingine ambao tumeandika hapa ambapo unaweza ukajaribu kusoma. Kwa hiyo tuna wau ambayo ni ina fatha, kwa hiyo inaita wa, na hii ni lam ina fatha ni la, na kuna dali ambayo ina dhammatain, kwa hiyo dun, kwa hiyo hii itakuwa ni waladun, waladun. Kwa hiyo tukiandika hapa itakuwa ni waladun, waladun. Na hii ya mwisho kama unaweza kusoma vizuri hapo utaona hii ni khe ambayo ina fatha, kwa hiyo inakuwa ni kha, na hii ni ye, kwa hiyo itakuwa ni kha, na hii ni ye ambayo ina sakin, kwa hiyo ni khai, na hii ni re, kwa hiyo itakuwa ni khairan, khairan. Kwa hiyo kama tulivyotanguliza kusema katika darasa iliyopita kwamba hizi tunaziita ni tanwini zinaitwa, kwa maana kwamba kuna fathatain, kisratain na dhammatain. Na hapa tumeona mifano mbalimbali ambayo tukija mbele zaidi tutakuja kuona mahali gani hizi haya maneno yamepita kwenye Qur'ani. Kwa hiyo hii ni rushdan, nafsan, wahidatan, ukhtun, waladun, khairan na kuendelea. Kuna mifano mingi, lakini kwa hii nafikiri inatosha. Kama utakuwa na swali basi unaweza kuweka kwenye comment. Kwa hivyo tutaendelea katika darasa ile itakayofuata.
Kuangalia machache ambayo tutajadili katika darasa zitakazofuata. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.